Mpaka sasa hivi hali ya kiuchumi ikoje kwa manispaa ya Shinyanga?
Kwa kweli nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga ndugu Jomari Satura kwa usimamizi wake mkubwa na jinsi gani anavyoweza kusimamia vitu. Unajua ukikijua kitu hakikusumbui. Nafikiri tunajua hili.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kuwasimamia watumishi wake, jinsi gani ya kuoperate kama timu. Kwa kweli tumepata matokeo mazuri sana. Mapato yameongezeka, haijawahi tokea kama halmashauri ya manispaa kuongoza kitaifa katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Sisi tumeongoza kitaifa. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni uboreshaji wa miundombinu katika manispaa ya Shinyanga.
Okay. Na tukiangazia swala zima la mwananchi mmoja mmoja sasa, manake matokeo mazuri ya ukusanyaji wa mapato yanatokana na mwitikio wa wananchi kufanyeje kulipa kodi, si ndivyo? Hali ya uchumi kwa wananchi mmoja mmoja Shinyanga tunazungumziaje leo hii, ambaye anatusikiliza akifikiria kwenda Shinyanga ajue kabisa naenda sehemu ambayo ni sahihi
kabisa? Niwakaribishe kabisa, njoo uwekeze Shinyanga kwa sababu ni mazingira mazuri ya uwekezaji. Mimi niseme kwa kila mwananchi sasa hivi kipato kinaongezeka kwa sababu tumemboreshea kila kitu anacho kihitaji. Sasa ni yeye ni kusimama, sio kukaa tena, kusimama kwenda kufanya kazi. Kwa mfano uliona bajaji sehemu ya kupaki hamna, si ndio? Lakini sasa hivi tumekuboreshea stand ya kupaki bajaji. Basi watu wanunue bajaji na watu wafanye kazi za bajaji ili aweke sehemu, apate sehemu ya kupaki, apate fedha ya kumuingizia kipato chake. Lakini serikali inaboresha miundombinu, wewe unakaa nyumbani, kwa kweli kipato hauwezi kukipata.
Okay.
Lakini serikali kuboreshea miundombinu na wewe ukasimama ukaenda kuifanyia kazi ile miundombinu iliyokuzalishia, utapata kipato. Na unapopata kipato wewe na serikali tunapata kodi yetu, kwa sababu lazima mtatulipa kutokana na kipato tunachokipata. Lakini ukikaa nyumbani bila kushughulisha, tumeboresha miundombinu na sisi hatuwezi kupata kodi. Kwa hiyo tunawashawishi wananchi wa manispaa ya Shinyanga na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali waje wawekeze Shinyanga ili sisi tupate kodi yetu na wao wapate kipato chao.
Mmekuwa mkitoa elimu ama mmekuwa mkiwafanyaje sawa wananchi ili kuwa yani kuwa motivated kuja kufanya kazi?
Ya, tumetoa elimu kwa kupitia idara ya maendeleo ya jamii, watu kuambia wafanye kazi hiyo. Lakini pia tumetoa elimu kwamba pia pamoja na kama huna mtaji basi tujikusanye kama vikundi. Serikali inatoa mikopo ile 10%. Njooni kama vikundi mje mpate ile mikopo ili upate cha kufanyia kazi. Sawa, huna mtaji lakini kuna bajaji. Mkijikusanya watu 10 basi nasema sisi nataka kununua bajaji ambayo utarudisha ile mikopo kwa kutumia bajaji yetu, tunakopesha. Kwa hiyo elimu imekuwa imetolewa, sio tu kwamba usimame ukafanya kazi, lakini pia ikitolewa kwamba kuna 10% ya mikopo ambayo halmashauri inatoa.
Lakini tukiangalia kwamba kwenye uwekezaji lazima kuwe na vitu ambavyo vinawekezeka hapa Shinyanga. Ukiongea na mwananchi ambaye yuko nje ya Shinyanga, unamwambia kwamba aje kuwekeza ndani ya Shinyanga. Je, vichocheo vya kiuchumi ambavyo yeye anaweza kuja kusupport na akawekeza viko vina support hiyo hali? Lakini pia je, vipi ukiangalia kwamba katika upande wa vijana wao wanasupport vipi ukuaji wa uchumi wa Shinyanga?
Niwaambie kila eneo linawekezeka, kila eneo ambalo hamna, kuna eneo ambalo linawekezeka. Na niseme kwa vijana pia ndio nimezungumzia hiyo mikopo kwamba kuna mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa vijana, unajua mara nyingi vijana kubwa kwao wanalalamika kutokuwa na mitaji. Na mwingine akimaliza chuo analalamika kwamba mimi sina mtaji. Kwa hiyo niwaambie mitaji ipo na serikali imetoa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo vijana mimi niwakaribishe. Jinsi gani ya kukuza uchumi ni jinsi ya kupata kipato chako, jinsi ya kuimarisha katika kipato chako. Nafikiri kuna kipindi fulani hivi ilitoka clip moja hivi watu wamemaliza nafikiri 2000 na ngapi wameanzisha zahanati Dar es Salaam. Nafikiri kila mtu aliona. Sasa kile kitu wewe unajua kabisa umesomea taaluma hii, si ndio? Na serikali inatoa mikopo, si ndio? Basi ifanyie kazi ile taaluma kama kijana. Unawezekana wewe ukifanyia ile taaluma kama kijana utaajiri wengine ambao hawana ile taaluma katika ile sehemu yako. Sasa ukiajiri watu 10, huoni kama umepunguza na umeongeza ajira kwa watu zaidi ya 10, si ndio? Kwa mimi ni washauri vijana, mimi ni mtu mzima sasa itakuwa naelekea kwenye uzee, si ndio? Niseme vijana wenzangu, ni washauri vijana waje wawekeze, wasilalamike. Unajua vitu haviji kwa kulalamika na vitu haviji ulipokaa. Vitu vinakuja kwa kujiwezesha kwanza. Kwa kujiwezesha, njoo tukupe mikopo ufanye kazi ili upate Upate kipato chako, lakini si kwa kulalamika. Na mimi naamini Kanyefu umeniona, sababu mimi mtu unajua unamuona mtu anayeonekanika, lakini huwezi kumuona mtu ambaye amejificha.
Ndio. Amejificha, Yeah.
Si ndio? Nafikiri naeleweka.
Sawa. Eneo la mipango ni eneo lako na mmekuwa mkifanya mipango mingi sana kuhakikisha kwamba halmashauri zinafanya vizuri, mnamsaidia mkurugenzi kuongeza mapato na hatimaye mnashinda kwenye tuzo ya kuongeza mapato kwenye halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Kumekuwa kuna malalamiko licha kwamba mnajitahidi kuboresha miundombinu ili kuchochea shughuli za kiuchumi, lakini miundombinu ambayo mnaiboresha wakati mwingine gharama yake ya kuitumia inakuwa iko juu. Kwa mfano nimeona pale stendi mmejenga frame pale. Mmejenga frame pale. Hata stendi ya mabasi ya mikoani Manyoni kuna frame pale. Lakini malalamiko ya wafanyabiashara na wananchi wa kawaida, gharama za upatikanaji wa vile vyumba ili waweze kufanya biashara zao imekuwa ni tatizo. Kuna haja sasa ya kuboresha miundombinu wakati bado gharama ziko juu kwa wananchi wa kawaida ambao hawana hata senti.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, unajua nashindwa kwa sababu unajua mtu analalamika gharama ya uwekezaji, lakini angalia chumba nje ya kile cha manispaa. Unajua ukiwekeza kitu lazima upige muda ile kitu kurudisha ulichowekeza. Kwamba labda wewe, mimi ni mfanya biashara, nimeamua kujenga guest yangu, si ndio? Lazima utapiga mahesabu kwamba kwa hii guest niliyojenga nataka inirudishie faida kwa muda fulani. Ingawa serikali haifanyi biashara, inatoa huduma, si ndio? Lakini kuna ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo ukiangalia sehemu nyingine katika manispaa ya Shinyanga, vyumba ambavyo ni rahisi kabisa kwa upangaji ni vyumba vya serikali. Ni vyumba vya serikali. Lakini ukienda nje ya vyumba vya serikali, vyote ni viko bei juu. Viko juu zaidi kuliko bei vingine. Kwa watu wanalalamika, wanataka kuna watu wako nje ya vile vyumba. Kwa nini? Yaani serikali imejenga vile vibanda, si ndio? Lakini Kanyefu wewe ndio umechukua kile kibanda. Unasema mimi nilijenga. Wewe Kanyefu umempangisha dada yangu hapa. Kwa hiyo dada analipa kwako, afu wewe unaniletea, yani ndio unaletea serikali. Sasa hicho kitu nataka tukivunje, kwa sababu mimi nikisema 100,000 kwa chumba kimoja, si ndio? Wewe Kanyefu ili upate faida kwa huyu lazima mwambie 150,000, si ndio?
Na anakula cha juu hapo.
Na anakula cha juu. Sasa ndio maana watu wanalalamika nini vyumba bei, lakini kumbe serikali haijapangisha vyumba bei. Ni katika manispaa ya Shinyanga ambapo vyumba ni rahisi kuliko vyumba vingine. Ukiangalia vyumba vya nje zaidi yake analipa chumba 200,000, lakini sisi tumefanya chumba 100,000. Vyumba ambavyo vikubwa sana ni 100,000, ambayo ni soko kuu na stendi ya Ibinzamata. Lakini stendi ya wilaya vyumba ni 50,000, mtu analalamika. Lakini ukienda nje ya stendi ya wilaya unazunguka vyumba ni 200,000. Kwa hiyo ni kwa sababu kuna watu katikati wanavitumia vile vyumba, ndio maana watu wanalalamika kwamba ni bei sana. Na anayelalamika sio mfanya biashara ile eneo. Yaani yeye ndio yupo katikati ya ile kati ya mfanya biashara na manispaa, Kama dalali.
kama dalali hivi.
Kwa yule dalali ndio analalamika kwamba vyumba bei. Lakini mfanya biashara ukimwendea anakuambia mimi nataka niipe kodi yenu wewe. Sitaki niipe kodi ya Steve, sitaki niipe kodi ya Steve.
dalali,
Kwa nataka niipe kodi ya manispaa. Kwa hiyo anakubali kulipa kodi ya kwetu sisi mfanya biashara. Kwa hiyo mimi niseme ni wasihi tu kwamba vile vyumba ni vya manispaa, hamna anayemiliki vyumba vya serikali. Serikali inamiliki vyumba vyake. Kwa wafanya biashara wawe tayari kuvimiliki, wawe tayari kuvilipia kodi katika manispaa ya Shinyanga.
Okay.
Hatutaki watu wa katikati. Na hii hatua mkurugenzi anaifanyia kazi vizuri sana.
Okay. Basi tutatafuta nafasi atakuja kutuambia anaifanyaje kazi, lakini hii imekuwa ikilalamikiwa sana. Mimi nimefuatwa na wafanyabiashara kama wawili wakati niko Shinyanga. Hata juzi niko pale kama bana, ili mlitazame bana. Hii mtu kati kila siku mtu kati, yeye ndo ampangishe raia mwenzake, bado imekuwa na shida sana.
Hamna kizuri ambacho hakina maumivu. Mimi niseme hivi. Wakati tunajenga, wakati Mheshimiwa Rais ambaye ni marehemu wakati anajenga ile barabara ile 3x3, watu walilalamika sana.
JPM,
Si ndio? Watu wakasema tunaenda mahakamani. Lakini hebu jaribu pita sasa hivi. Kila mtu si anafurahia.
Pamewaka pale.
Kwa hiyo kulalamika, kuna wengine wanalalamika, kuna wengine wanaona ni raha zaidi. Lakini unachotaka kuangalia win situation. Wapi anafurahi na wapi analalamika. Ukiona sehemu yote unafanya kitu zaidi wanafurahi na nusu wanafurahi, ujue kitu unachokifanya ni nini?
ni kizuri.
Ni kizuri.
Kwa hiyo sinaangalia kitu gani ambacho kinaweza kumsababishia mwananchi utendaji, kwa sababu mimi nataka nikupe dadangu chumba kwa 100,000, sio kwa 150,000. Kwa hiyo mimi nakupunguzia maumivu. Baada ya kulipa 150,000 mimi nakupunguzia maumivu. Sasa yule analalamika ni yule ambaye anataka apate kwa huyu ambacho si kitu sio cha kwake. Yaani umekaa nyumbani unataka umuumize mwingine. Kwa hiyo kulalamika hata nafikiri kila sehemu kulalamika kutakuwepo.
Yeah.
Nafikiri tukianzisha kitu watu watalalamika kwa sababu ni jinsi ya binadamu. Sasa hivi tunalalamika jua kali, si ndio?
Ndio.
Mvua ikinyesha
Imezidi tena nini?
ya kwa ni sehemu ya binadamu na tumeumbwa hivyo kwa sababu ndio tulivyoumbwa.
Michongo haipo bana.
Lakini kitu kizuri ni kwamba tufanye vitu vizuri ambavyo vinaweza vikaisaidia serikali na kuboresha miundombinu na watu wakawa rahisi katika ufanyaji kazi.
Okay. Wakati mnaboresha miundombinu hii, tuzungumze na huyu mwananchi wa kawaida kabisa ambaye anaweza akatoka na kitu kutoka kwako. Ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuvizingatia ili ye mwenyewe personal aweze kujikuza kiuchumi?
Kwanza kabisa kuchukua fursa zilizojitokeza kwamba tunaboresha sehemu, lazima uangalie hii sehemu ikiboreshwa tutakuwa na kitu gani. Mfano tunaboresha stand, tunaboresha Karogo pale, najua mwenyeji Karogo, sehemu moja huku kuna ofisi ya madini upande wa pembeni hivi, afu hapa kuna ikulu ndogo pembeni hapa.
Na nafahamu pale madini, ndio. Kundogo, yes.
Kwa hiyo mwananchi wa kawaida ukiona pale tunaboresha, ina maana lazima kutakuwa na mkusanyiko wa watu.
Wa watu,
Sasa kama kutakuwa na mkusanyiko wa watu, ina maana kuna watu watahitaji kula, si ndio?
ndio.
Watahitaji kuweka vitu vingine. Kwa hiyo ukienda kwa mkurugenzi, mkurugenzi pale mnaboresha, naomba nianzishe mama ntilie, si ndio? Naomba niweke mama ntilie pale. Kwa hiyo tayari tumekuongezea kipato katika ile sehemu, na wewe unaweka mama ntilie, lakini baada ya kuongezea kipato, lakini kuna watu watapata hawa wataenda mbali kwenda kutafuta chakula. Baada ya kuacha bajaji yake pale, akale mtaa wa pili, sasa atakula pale pale. Kwa bado tumemuongezea kwamba muda wa kufanya kazi sasa utakuwa mwingi kuliko kwenda kutafuta chakula sehemu nyingine. Kwa watu wanapopata tunaboresha maeneo, basi waangalie zile fursa ambazo zitapatikanika katika ile eneo, kwamba sasa mimi hapa kukuwa na M-Pesa, watu wataongezeka, basi mimi niweke kibanda cha nini? Cha M-Pesa na Tigo Pesa. Kwa hiyo ile unakuta mtu unamkaribishia huduma nyingi katika sehemu moja, na ukimwongezea huduma nyingi katika sehemu moja, basi unamuongezea, wengine wanaongezea kipato katika ile eneo lile.
Okay. Safari yetu ni mpaka pale saa 4, bado tuko naye Bwana Gwakisa hapa, tukijaribu kuzungumza naye kuangalia tu uboreshwaji wa miundombinu, namna ambavyo inaweza kukuza ama kuchochea uchumi wa mtu mmoja mmoja, na si kwa manispaa ya Shinyanga tu, kuna uwezekano tu hata manispaa kama ukajifunza jambo, ndugu zetu ambao mko pale Geita, mko pale Tabora, maeneo ya Igunga, mnaweza mkawa mmepata jambo. Tumeona mipango ya uboreshaji wa miundombinu ambapo inaenda kuboost uchumi, si ndio? Mipango gani mingine ambayo nyinyi mnaizingatia kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa kiuchumi?
Kitu kikubwa sana ili mwananchi aweze kuwa kiuchumi, mboreshe katika mazingira ya elimu. Ukimboresha katika mazingira ya elimu, unampa mwanya mkubwa wa kufahamu vitu ambavyo viko mbele yake. Kwa hiyo nataka kuboresha katika maeneo ya elimu ambayo tumejipanga katika sehemu hiyo, na pia katika maeneo ya huduma za kiafya, kwa sababu pia unaweza kupata elimu lakini usipokuwa na afya huwezi kumudu vile vitu ambavyo unataka. Kwa hiyo tumejipanga kuboresha katika huduma za kiafya. Kwa mfano tunatakiwa tukamilishe zahanati ambazo zilikuwepo na zimeendelea kukamilishwa zahanati katika maeneo mbalimbali ikiwemo Seseko, kuna zahanati zinakamilishwa Masekelo, kuna zahanati zinakamilishwa katika manispaa ya Shinyanga. Kwa vitu vyote hivi tumejipanga. Lakini pia tumejipanga pia kujenga miundombinu ambayo itamsababishia mtu afanye biashara katika urahisi. Kwa mfano tuna eneo letu la Mazingira Center.
Ndio.
Pale tunatakiwa tupaboreshe na kujenga kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi. Ni mipango ya muda mrefu, lakini tukiiwekea mipango mizuri zaidi, ile eneo itakuwa zuri zaidi ambalo tunaweza kuwekeza. Lakini pia tunataka kujenga pia frame, tuseme kuboresha soko letu, soko kuu pale liwe katika muonekano mzuri ambao hata mtu akiuona basi yeah, this is Shinyanga na hii ndio soko kuu la Shinyanga Manispaa. Kwa vitu vyote hivi ambavyo tumepanga kuviboresha tukisaidiana na wananchi kwa kulipa kodi, itakuwa nzuri sana.
Okay.
Mi naamini ili uchumi ukue katika sehemu husika lazima kuwe na rasilimali za uchumi. Tukizungumza rasilimali za uchumi hasa ni zipi? Tukianzia hapo.
Rasilimali kubwa sana ya uchumi kwanza ni mtu. Hiyo yani nguvu kazi. Ukiwa na nguvu kazi, rasilimali yako yani ndio hiyo unapata uchumi kwanza. Ukiweza kufanya kazi, ndio maana katika nchi za wenzetu kuna kitu kinaitwa pyramid.
Piramidi za wenzetu zimetuna katikati, si ndio? Kwamba vijana wengi wafanyaji kazi. Ndio maana nchi za wenzetu kipato chao, yani uchumi wao upo juu, kwa sababu vijana wengi, lakini si piramidi zetu zinaenda juu, zinapungua, zinachonga.
Zinachonga, zinapungua.
Kwani kwamba ni wanaofanya kazi, yani wanaofanya kazi ni wachache kuliko tegemezi, yani ambao wako chini kwenye ya.
Ambao wako chini kwenye bezi huko.
Kwa hiyo rasilimali ya kwanza ni power, yani kwamba rasilimali ya watu wawepo, wafanyaji kazi, hiyo kiwepo basi shughuli zote zinakamilika. Lakini nyingine ni mtaji. Ni mtaji ambayo mtu akiwa nao, ni ya pili. Kwa hiyo unaanza ya kwanza kwanza nguvu. Kama nguvu unazo basi huu mtaji unapatikanika. Ni mtaji, lakini rasilimali ya kitu kingine cha tatu, uwe na maeneo ya uwekezaji.
Ndio.
Ukiwa na maeneo ya uwekezaji, kuna sehemu unapata uchumi unaongezeka, kwa sababu na kwa Shinyanga maeneo ya uwekezaji ni mengi sana. Tunayo.
Yapo ya kutosha kweli?
Yapo ya kutosha. Kwa kila kitu.
Yana huduma muhimu kweli?
Kila kitu. Unajua huduma ni zipi? Umeme, maji, barabara.
Ndio. Naam.
Hizi huduma kubwa sana, maji, barabara, umeme.
Swala zima la uchumi linaenda sambamba na budget. Kuna umuhimu wa kuwa na budget?
Kwa sababu uchumi ni kwamba, kwa sababu wachumi tuseme au mipango ni nini? Kwamba kutumia vizuri rasilimali ulizokuwa nazo. Kwamba huwezi ukatoka nyumbani ukafika sokoni ukanunua kitu ambacho wewe hukukipangia. Yaani tatizo umekiona tu unanunua. Huo ni umaskini pia.
Hiyo irudie, maana tunasemwa sana sisi wanawake kwamba tunaenda sokoni, nataka kwenda kununua kitu
Sana.
Hawana ratiba nzuri.
A, naenda nabadilisha gia angani nanunua kitu B.
Yeah, kwamba ni umetoka sokoni umepanga vitu vyako vya kununua. Kanunue vile vitu umejipangia kuvinunua.
Hawawezi, hasa kundi hili.
Sasa umefika sokoni mara unakuta gauni nzuri, lakini alikuwa kwenye mpango wako wa kununua gauni, unanunua.
Unanunua. Lakini kupendeza muhimu bwana.
Ndio matumizi mabaya ya fedha. Kwa sababu ile fedha ambayo uitakiwa usinunue ile gauni, itakiwa utumie vitu vingine kwa hapo baadaye. Kwa hiyo ni umaskini tunajiongezea, ndio matumizi mazuri ya pesa katika kwa binadamu.
Okay.
Yaani usinunue vitu ambavyo hujipanga.
Okay.
Kwa hiyo mipango ni kwamba jipangie vitu vyako kwa utaratibu, kwamba yani chagua kitu gani nataka nikifanyie kazi mwaka huu, basi ndio kifanyie kazi.
Okay.
Sio hukupanga kujenga unaanza kujenga.
Ah.
Hukupanga kununua nguo unaanza kununua nguo. Basi jipangie kwa mwaka huu, unajua jipangie kwa mwaka huu nataka kujenga. Basi anza kile kitu ambacho kwa mwaka huu kipaumbele changu cha kwanza nataka kujenga.
Ndio.
Kipaumbele changu cha pili panga kwa vipaumbele vyako. Kipaumbele changu cha tatu nitanunua hata suruali mbili. Kipaumbele changu cha nne mwaka huu basi nitafanya hivi. Sasa unakuta kipaumbele chako cha kwanza umekiacha, umechukua cha nne, umefika sokoni unaanza kununua nguo zote tuna hata kama mwaka jana ulinunua. Unajua tuende kwa vipaumbele, ndio utunzaji vizuri wa pesa zako.
Ndio. Kwa fedha ya
Sio kwamba tu muda wote basi unatakiwa utumie pesa yako. Kama ulipanga kunywa bia mbili kwa siku basi endelea kunywa bia mbili. Lakini kama kipato kimeongezeka unasema sasa ninywe 10, nimnunulie na huyo hapa, nimnunulie na huyo hapa, nimnunulie na huyo hapa.
Weka.
Kesho wale wote hawatakuwepo, utabaki peke yako ukiishiwa.
Okay.
Na mara nyingi watu huwa tunakuwa na marafiki wakati tunazo.
Ndio.
Zikishapungua kesho uoni.
Kimya.
Steve kesho, Steve kesho utakuwa kwa mwingine tena ni kwa sababu unaangalia nani rafiki yako atakusaidia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tutumie vizuri pesa tunazozipata, pamoja kwamba fursa tunaziweka na fursa tumeziweka katika manispaa ya Shinyanga, lakini pia wewe umepata sehemu ya kufanyia kazi, unapata pesa, basi ile pesa yako uitumie katika mazingira mazuri.
Ndio.
Jifunze kuwekeza, tujifunze saving. Kwa wenzetu wanasema saving, tujifunze. Juzi Mheshimiwa Rais mpya wa Kenya amesema Watanzania tunajua sana kusave kuliko nchi yote katika Afrika Mashariki.
Ndio. Ruto.
Basi ya kusave si tusave zaidi, kwa sababu ukisave vile vitu vyako ambavyo umejipangia utavifanya kwa uzuri zaidi. Lakini usiposave hamna, unaweza kupata milioni 10 kwa haraka papo ikaja, si ndio?
Ndio.
Hamna, lazima uikusanye, uiweke, ndio utafika milioni 10 ndio utaitumia kwa wakati mzuri. Lakini pia si lazima uikusanye, unaweza kama kuna vitu vyako umejipangia, basi unaanza kuvitumia taratibu. Kama amesema jenga, basi wale watu unakuta unawekeza ile sehemu ya kwako ile unaifanyia kazi kidogo kidogo, unaifanyia kazi kidogo kidogo, baadaye unakuta unafanikisha lengo lako ambalo umejiwekea. Ndio njia pia ya kusave. Sio lazima save uweke benki. Mimi nataka kujenga, si ndio? Nataka let's say kujenga, basi watu gani naweza kununua mabati? Basi peleka fedha zako sehemu ya kununua mabati, kwamba jamaa nikifika mabati 200 nitakuja kuchukua nini? Mabati yangu. Ndio pia njia nzuri pia ya kusave pia.
Okay. Sawa. Mfumuko wa bei huenda ikawa inaingia kwenye masuala mazima ya uchumi. Inaathiri vipi huku? Manake tunaona sasa nguvu kazi ambayo inatafuta pesa, inapata pesa, inaweka budget, lakini mfumuko wa bei unasababisha uchumi pia kushuka.
Mfumuko wa bei ni kupanda kwa bei ya vitu.
Kwa tafsiri nyepesi kabisa ni kupanda kwa bei ya vitu sokoni. Hii inasababisha na vitu vingi sana kwamba mpaka bei ipande. Kwanza kabisa kuna kitu inaitwa demand and supply, kwa Kiswahili nasema ni usambazaji na mahitaji, si ndio?
Mahitaji na usambazaji.
Mahitaji na usambazaji, kwamba mahitaji yanapokuwa kidogo, mahitaji na maana wale mahitaji yanapokuwa kidogo, na maana wale wanaohitaji yale mahitaji yale ni wengi kuliko mahitaji yaliyopo, bei itapanda pia.
Mm. Okay.
Lakini pia mahitaji yakiwa mengi kuliko wanaotafuta, na maana bei itashuka, si ndio?
Mm.
Na mfumuko wa bei unaathiri hata kiasi ulichokuwa umekipangia wewe, kwa sababu umepanga labda kununua vitu ambavyo labda sasa nifanyie nguo, wewe ulipanga kununua nguo ya 20,000, bahati mbaya ukakutana na nguo ya 30,000.
Mm.
Kwa hiyo pia itaharibu bajeti yako mfukoni, kwa sababu ile hela ambayo ulipangia kununua kitu kingine itabidi uongeze kwenye nguo, kwa hiyo itakuharibia bajeti pia.
Mm.
Na hii inatokana na kwamba sasa unakuta watu wataathirika, si kwa fedha tu, hata kisaikolojia pia mtu ataathirika, kwa sababu ataanza kuwaza, sasa kile kitu kingine nitakifanyia nini?
Okay. Mm.
Lakini haya yote haya yanatokana kwamba mambo ambayo yanasababisha labda ndio kama hivi sasa hivi vyakula vimepanda bei, lakini kutokana na nini? Ni ukame. Kwa watu wasiamini kwamba mfumuko wa bei labda ni serikali, vitu vingine vinatokana na sisi wenyewe kwamba ukame umefanya nini? Umesababisha mfumuko wa bei upande. Lakini pia sasa kwamba sasa watu wanasema tufikirie ya mbele, tu forecast kwamba unapopanga vitu vyako weka na emergency kwamba sasa pamoja na hii ikitokea hii basi iwe hivi, ikitokea hii basi nitumie njia hii kuisolve hili tatizo. Pia tutapunguza na msongo wa mawazo.
Okay. Sawa.
Okay.
Tukirudi nyuma kidogo, tukizungumzia masuala mazima ya uchumi. Hivi ili tuseme uchumi umekuwa, kuna viashiria gani ambavyo vinatuambia sasa kwa sababu tuliweka malengo 1 2 3 uchumi wetu umekua?
Ili uchumi ukue tunatofautiana katika mafikirio. Katika mafikirio ya watu wa kawaida wanasema ili uchumi ukue lazima mfukoni kujae.
Mm.
Lakini watu wanaopanga ili uchumi ukue wanaangalia miundombinu katika nchi.
Okay.
Miundombinu katika nchi imeimarika vipi?
Mm.
Kwa sababu miundombinu ndio inaimarisha uchumi. Kwa hiyo ina maana miundombinu ikiwa mizuri katika nchi, uchumi umekua. Miundombinu ikiwa mingi katika nchi, ni uchumi umekua.
Mm.
Lakini hatujaangalia kwa sababu ile miundombinu ndio nasema inamsababishia mtu kufanya nini? Kuongeza kipato.
Ndio.
Lakini sasa ile miundombinu yeye mtu anaitumiaje? Ndio tafsiri tofauti mbili ambazo tunazishika. Kuna watu wanataka uchumi ukikua basi ukue mfukoni.
Mm.
Sawa? Lakini tafsiri nyingine uchumi ukikua ni miundombinu. Kwa sisi miundombinu ikiwa mingi basi sisi tutumie ile miundombinu kuongeza kipato katika wananchi.
Sasa kwa namna unavyoona kwetu sisi tumekuwa wapi? Yaani uchumi mfukoni au miundombinu?
Kwa sasa hivi miundombinu imekuwa, lakini sasa sisi tutumie miundombinu ile kuongeza mfukoni, kwa sababu huwezi kumsearch mtu mfukoni.
Eh.
Unajua mtu anakuambia sina hela, lakini anazo. Unajua ile mtu anakuambia mimi sina hela, alafu bahati mbaya hela hazisemi.
Ndio.
Nilikuwa zinasema nikasema wewe muongo, mbona mimi niko mfukoni?
Zinakuwa lakini kidogo.
Lakini unaweza kuta uchumi hata mfukoni imekuwa, lakini ndio watu tunashindwa kuongea ile reality kwamba mimi nina hela.
Mm. Mm.
Sawa.
Kwa lakini tutumie ile miundombinu kuongeza kipato.
Kipato. Gwakisa, kwa wale ambao wanakwepa wanasumbua kulipa kodi, ni kwa namna gani wanafanya uchumi usiwe imara?
Tunashindwa kutekeleza majukumu ambayo kama serikali tumejipangia. Sahihi kabisa. Kama serikali imejipangia kukusanya labda milioni 200, tusipofikisha yale malengo ya ukusanyaji, tutashindwa kutoa mikopo kwenye vikundi husika ambavyo tumeipangia kutoa mikopo.
Ndio.
Kama let's say labda tulipanga kutoa mikopo katika vikundi 10, basi tusipofikia lengo na maana tutatoa vikundi vitatu ambavyo vingine tuliviahidi.
Okay.
Lakini jambo lingine tutashindwa kutekeleza kujenga ile miundombinu ambayo tumejipangia, tutashindwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukishindwa, ina maana tutashindwa pia, mtashindwa pia kupata fursa za kiuwekezaji, kwa sababu sisi tumeshindwa. Mtatulaumu tumeshindwa, lakini kwa nini tumeshindwa? Hamjatuletea kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo vitu vingi vitasababisha tutashindwa kujenga zahanati, tutashindwa kujenga vituo vya afya, tutashindwa kujenga shule. Kwa hiyo usipotoa kodi tutashindwa kufanya vitu vingi ambavyo inatakiwa halmashauri vifanye kama taasisi.